Onyesho lililopita.
Naomba nisaidie tu kutoa vitu vyangu mimi nihame. Nimechoka jamani.
Sasa mama Kasikasi,
Nitolee, nipunguzie vitu niondoke.
kwani baba mwenye nyumba anajua?
Wiki yote nilikuwa naumwa, baba mwenye nyumba nampigia simu apokei, mpaka shavu langu linapona. Atakuja kunipiga tena yule, mimi nimechoka. Najua nitajenga nyumba yangu ya Chanika, lakini sio kutokea hapa, nitajenga kwingine kokote. Nyinyi mnaninyanyasa sana.
Mama Kasikasi, forgive us. Naomba unisamehe mama. Mimi najua kama mimi kweli nimekosea.
Kama umekubali ndio ufanye hivyo unavyotaka mimi.
Nimekosa mimi, nimekosa sana. Moyo wa damu unalainika. Basi leo mimi naomba leo ninunue maini kilo 3 tupike tusherekee tule.
Alo basi tena tumegaili.
Sawa. Pole mama.
Mngenitoa shingo afu ningekunywa nini?
Ama kama unataka kuhama wewe.
Kama anaondoka siondoke, kwani kitu gani bwana?
Si uondoke sasa.
Ah.
Mimi baba yako aliniambia kwamba utakuja.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio maana nikaa hata sina hata sababu ya kusema kwamba nikae si nifanyeje.
Ah. Mm.
Sasa toka jana choo kimejaa.
Ah.
Hey, choo kimejaa.
Hiki choo yani kimejaa kwa ujazo gani? Mililita ngapi mpaka yani kimejaa kwa ujazo gani? Nataka nijue.
Yaani kile choo kimejaa kiasi kwamba kina mama wanatupa pedi zao ndani ya choo. Umeona? Pampers za watoto wanatupa. Pale kuna mama mmoja anaitwa Mama Kasikasi.
Eh.
Angalia na ule mwili wake. Jinsi tu alivyo umbika. Lazima choo kijae.
Eh.
Mama akienda chooni anakaa nusu saa nzima. Yuko chooni.
Lakini na mimi baba nilimshauri kwamba hii nyumba sipangishe watu mabonge bonge, wanajaza sana choo.
Na mimi ndicho nilichomwambia babako, lakini akasema kwamba huyo Mama Kasikasi anamjua tokea mwanzo. Anamfahamu si kutoka amesoma wote shule ya msingi.
Ah.
Akasema ngoja tu ampangishe. Mimi nikaa nakataa. Mama yule sasa hivi ni mkorofi, hakuna mfano.
Tatizo baba analeta ujuaji kwenye kupangisha.
Hicho.
Eh.
Maana sasa mimi nikaa nimesema kwamba ukija nikuonyeshe kila kitu ambacho kinachoendelea pale.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi pale kuna ugomvi. Mama Kasikasi jana alinishika nikamtwanga, nikampiga ngumi.
Ah. Ah.
Umeona? Yule dada pale pembeni naye nimekumbuka.
Mm.
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakitaka, nilikuwa nataka yule mama pale ahame, afu mimi ex wangu aingie pale ndani.
Ha. Ina maana sasa wewe sasa hivi ndio umeitambua thamani ya X, si ndio? Eh.
Sasa zamani alikuwa anasema kwamba find the value of x and find the value of y.
Eh.
Umeona? Y is equal to x and x is equal to y.
Ah. Eh.
Sasa mimi nikasemaje?
Ah.
Y intercept and x intercept.
Okay, thank you.
Nikapata x is equal to
Kwa X unataka kumweke ndani.
ndani pale pale.
Uwe na wanawake wawili.
Mimi nataka akiwa natoka chooni naangalia ule mtetemeko wake. Mtetemeko jinsi anavyotetemeka. Unajua ni bonge yule mama, ni bonge jeupe.
Eh. Ah. Eh, jeupe.
Linanipenda hakuna mfano.
Ah, nakupa yuko tayari kufa kwa ajili yako.
Linakaa Buguruni.
Ah.
Sasa nikasema linapata sana shida kule.
Mm.
Linajiuza.
Ah.
Buguruni pale. Lakini umenielewa hilo somo langu.
Nimekuelewa.
Hujaja na hela leo.
Ah, leo niko zero. Ah, leo hela hazijanitembelea. Unajua hela hazipo mifuko yangu leo inadhiki.
Basi njoo njoo njoo. Njoo njoo. Karibu, nani karibu mtoto wa mwenye nyumba.
Asante asante. Haya, wewe unikaribisha sababu nyumba ya baba.
Ah! Haya, ona. Kachora kwenye ukuta wa kwenye nyumba yenu baba. Naona.
Unajua kuchora kwenye nyumba wanachafua nyumba na nyumba haifuliwi.
Ndio hata micho nishawaambia kwamba nyumba hii jamani, hii nyumba mwenye nyumba kuijenga tu, kuijenga amepata tabu sana kujenga hii nyumba.
Mm. Mm. Sana. Kwa nini anaruhusu watoto wanachora wakati watoto wanatakiwa wachore kwenye blackboard? Hii ni whiteboard.
Huyu ana mdogo wake anaitwa Morasta.
Eh.
Ndio amechora pale. Yule sasa si unajua Marasta?
Ah.
Haya. Kutoka hapo nikawaambia kwamba wasihonge honge kuweka mapazia ndani ya nyumba. Wao wanahonga misumari paka misumari, unaona inatokeza kwa nje, watabomoa ukuta.
Mimi niliweka sheria nikasema hivi, mpangaji yoyote asigonge msumari kwenye pazia, agundishe pazia kwa maji.
Aha, mimi pia nimeongea kitu kama hicho lakini naonekana kama zuzuzu.
Sasa wewe inabidi nitakupa mamlaka katika hii nyumba.
Waifu akatoa wazo akasemaje, mapazia wapige kwa nje. Yaani wagonge msumari, umeona? Yaani mapazia yawe kwa nje lakini sio kwa ndani. Mimi nikasema wazo la waifu liko very good.
Hilo wazo zuri sana Mkuria, hebu nipe kwanza mkono.
Umeona?
Nakukubali. Hilo wazo mapazia wawekee kwa nje, sio lazima kwa ndani.
Alafu kamba nikamwambia kamba usifunge huku ndani kamba. Tukatoka hapo wakaanza kufunga kamba ndani. Usiku kamba zikanyika nikaning'inia kama kitoto cha ndege baba. Kaanza kukoroma. Wife ndo akaja akanipiga teke. Nikafikia makalio chini. Man.
Sasa kwenye hiyo sio wife tu alio kusaidia kwa sababu mimi wakati mimi nimelala, wakati tendo lako la kunigwa na kamba linaendelea, mimi naota nikawa nakemea kwenye maombi, mwachie Mkuria, mwachie Mkuria, mwachie Mkuria. Mbona mimi nilikusaidia kwa maombi?
Nashukuru sana ukorovu ya mtoto mwenye nyumba.
Asante.
Ukorovu ya tata. Unajua?
Haina shida.
Acha nifunge geti.
Basi haina shida.
Usipate shida kwenye kufunga geti. Umechafuka? Hapo hapa. Au panda nikubebe mgongoni twende.
Hapo nitakuwa nakutumikisha sasa Mungu apende.
Nantumikisha.
Nitakugeuza punda, sio kazi yako, hiyo kazi ya punda. Mimi na ubinadamu, mimi na ubinadamu. Ndio maana mtu akikosa kodi namfukuza.
Sasa mimi hapa nachokitaka uwe mkali. Kwanza kunja 11 hapa. Kunja 11. Maana yaani uwe uso ravati. Ukimwangalia mtu kama tapishi ya mbwa.
Sawa, ndio.
Twende.
Alafu mimi nakuwa gaidi.
Gaidi. Sasa. Mbona? Wewe sinaongea na wewe. Mbona unachokifanya? Shabash. Wewe dada.
Ndio salamu hiyo.
Salamu ni mwamkie nani hapa?
Na amkio yeye kama nani?
Sasa mbona mmekuja sura mmezikunja kama mmekula ndimu?
Wewe utakaje tuzinyooshe? Haya tupe pasi tuzinyooshe.
Alafu mwambie tumezikunja kwa sababu tunataka tuziweke kwenye begi.
Unamjua huyu? Unamfahamu?
Ili iweje sasa nikishamjua?
Nakuuliza unamjua?
Nawezaje kumjua mtu kabla ya kutambulishwa?
Sasa mimi wewe unaona kabisa mtoto mwenye nyumba ndio huyu hapa. Mwamba huyu hapa.
Kwa hiyo kama mtoto baba mwenye nyumba sisi tufanye?
Kwa hiyo bora umekuja kama chooni vile umekuta si mizoga si nini, yani unafika hapa no salamu no nini, unafika afu nini sasa?
Wewe nani amekuruhusu kwanza ufuge nywele? Angalia kwanza kosa la kwanza.
Kwenye hii nyumba kwanza usifuge nywele, si ndio?
Sikiliza nikwambia moyo hapa, huyu dada yako mwenye kichwa kama embe sindano.
Wewe.
Unasikia? Cha kwanza amevunja masharti. Hicho. Cha pili ni kwamba yeye anachokifanya hapa sasa hivi ni kupika ugali. Kwenye hii nyumba kuna mtu alimwambia kwamba sikia baba, mtoto wa baba nyumba. Tulishaandika humo mkataba kwamba hakuna mwanamke yoyote kupika humo ugali.
Ndio, ni laana kwenye hii nyumba.
Ni laana.
Wewe ulikuwa unataka nipike nini ubwabwa?
Pilau.
Wewe. Niachieni fujo, msinikere.
Tena
msinitie njaa.
Sasa ugali nani chakula ugali? Ugali ni chakula.
Kwani kupika ugali nini?
Hivi uone kama ni dhambi kupika ugali?
Bombo class.
Kaa kimya. Na tena nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Hakuna mtu anayevuta bangi kama mdogo wake. Anavuta bangi paka kuku analewa huyu.
Kuku anakuheshimu.
Kaa kimya.
Kaa kimya. Ifuate mkondo wake.
Baba na ntoa baba nyumba. Humu ndani kwa kuna kunguni, lakini kunguni wamekimbia, kunguni wameokoka. Sasa kunguni wanaposikia harufu ya bangi, wanafanyaje? Wanakimbia uovu.
Ndio.
Sasa kunguni wote wameisha humu ndani.
Ndio maana mbu nasikia sasa hivi hakuna mbu.
Umemaliza kuongea.
Ndio wanaume.
Nimetia haya tuone wao. Wao utanifanya kitu gani wewe?
Hey!
Wewe ni guso uje uone.
Wewe kuna kitu Nakumwagia.
wewe. Nimwagie.
Wewe mimi nakumwagia.
Hebu achia. Sikia, shika huko. Mwaga.
Unamuona wewe?
Wewe nini?
Unamuona? Wewe njoo.
Wewe.
Wewe kunitilia mchanga kwenye ugali?
Wataka
wewe umeshinda na njaa na mkeo hujui kitu cha kula, unakuja kuharibu ratiba za watu. Kulia toa udongo.
Toki.
Ugali wangu utaulipa na huwezi kuniweka njaa wewe kama nani.
Huwezi kunipiga na mtoto mwenye nyumba yupo, nakwambia.
Mwanaume utakiwa mshike hapa, mshike hapa.
Ili iweje? Wewe unataka kunipanda mimi kichwani. Kujikuta wewe mrefu sana eh. Wewe mimi sikuachi. Wewe kulia. Wewe kulia, wewe sio kuniweka mimi na njaa leo. Nikipata vidonda vya tumbo unalipa.
Kipampalipo kilo papo papo.